Sisema leo ni weekend, eh? Ukitaka utoke kamili kamili.
Yeah. Yeah, kweli. Yaani wadada wengi leo ujue kila mdada ana mapochi zaidi ya moja.
Beba chaja.
Sasa ana lile pochi lake kubwa ambalo kila siku za Ijumaa ndo linakuwa liko.
Kubwa. Yes. Lile ndo pochi la kutokea nalo weekend.
Kwa nini? Kwa sababu lolote linaweza kutokea.
Linaweza likakukuta.
Ni kama kwenye betting tu.
Siku inaweza ikaisha popote.
Sasa imagine mdada ambaye alijiandaa kidhani kwamba lolote linaweza kikatokea, afu lisitokee lolote.
Hapo anarudi nyumbani. Sio mbaya, sio mbaya kwa sababu bora ujiandae.
Ni mbaya ki.
No, bora ujiandae alafu isitokee kuliko hujajiandaa alafu inatokea.
Sasa ile ndo tamu ile.
Ipi?
Ile.
Ya hafla hafla.
Ni ile kwamba hujajipanga alafu ikatokea ndo nzuri. Hujai kuona bibi ameamka na shati la bwanake?
Ndo hayo.
Ndo wale ambao hawakujiandaa bwana.
No, lakini wengine wanapenda tu kuvaa mashati ya watu wao.
Okay.
Yes, yani hiyo iko yani kwa wadada. Like kuvaa t-shirt yake, shati.
Sasa uwaga ni tamu kama mdada ambaye anavaa nguo ya bwanake ambayo nguo ni kubwa kidogo.
Yes.
Tamu kuliko sasa bwana ndo akawa mdogo dogo kidogo alafu bibie. Umenielewa bana?
Nimekuelewa sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.